Mkoa ambao una sifa nyingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo vinaupamba mkoa huu ni shughuli za kibiashara. Mkoa wa Kigoma unapambwa na burudani ya soka ligi kuu ya NBC, ambapo Mashujaa wanaikaribisha Simba. Wanapokutana wawili hawa, Mashujaa na Simba, hasa katika uwanja huu. Simba walinyakua alama 6 mbele ya Mashujaa, lakini hiyo inaweza isiwe na maana yoyote. Watapata nini Mashujaa baada ya mchezo uliopita, mchezo wao wa mwisho kutoka sare ya magoli 2-2 na Fountain Gate? Salum Kihimbwa aliyefunga goli la kusawazisha na kuifanya Fountain Gate kuvuna alama 1. Kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kuna mabadiliko kadhaa ya wachezaji ambao hawakuanza mchezo uliopita na wameanza leo. Kipenga unachokisikia ni kiashiria cha kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana katika dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Karibu sana K-Town, karibu sana katika mwendelezo wa burudani ya ligi kuu ya NBC. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, nitaunguruma hapa kwa dakika 90 kukusimulia hiki ambacho kinaendelea katika dimba hili la Lake Tanganyika. Shomari Salum Kapombe anaijaza cross ndani huko, Eric Johola anakwenda, lakini mpira tayari umekwisha kutoka na inakuwa ni goal kick. Kibu Dennis Prosper anautoa nje. Eric Johola, kazi nzuri akifanya mlinda mlango wa Mashujaa baada ya kazi bora ambayo ilifanywa na Kibu Dennis Prosper. Ateba Lionel lazimisha cross ndani huko, wanajichanganya ngoma, Kibu Ateba, nafasi inapotea na Johola yuko chini, mpira wake haukufanikiwa kuelekea lango lilipo. Ni jaribio ambalo lilikuwa karibu zaidi kuipa Simba goli la kuongoza. Kigugumizi cha miguu alichokipata Fabrice Luamba Ngoma, lakini kazi nzuri ambayo alifanya Eric Johola, vyote vimeisalimisha Mashujaa. Shomari Lawi, mwamuzi wa akiba, analazimika kwenda kulituliza bench. Baraka Mtui, goal kick. Budo Joshua Mutale, goal kick mbele ya Hassan Ali Cheda, na akaona anayo nafasi ya kumshughulisha mlinda mlango Eric Johola. Shomari Salum Kapombe, Joshua Mutale Budo, foul. Foul. Amewekwa chini Budo Joshua Mutale, aliondoka na mali Joshua Budo Mutale katikati ya watu wawili. Yusuf Dunia Lwengi aka uruhusu mpira uende, lakini si Joshua Mutale. Piga hesabu zake, 1 2 3. Kibu Dennis ameipa njia mlinda mlango Eric Johola. Kibu Dennis Prosper aliuvusha juu ya ukuta kuonesha ukaribu wa Mbeya na Kigoma, lakini mapenzi kwa Simba. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikamilika katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Karibu sana katika dakika 45 za kipindi cha pili, mchezo wa ligi kuu ya NBC ni Mashujaa dhidi ya Simba. Uwanja ni CCM Lake Tanganyika wa Leonel Ateba Mbida. Offside. Offside Jean Charles Ahoua. Ukiangalia katika picha za marejeo unaweza ukaona Poki Mwakinyuke anakwenda nje. Fabrice Ngoma kutoka katika eneo la kiungo, anaingia Steven Mukwala. Angalia watu hao, ukiambiwa kuna machizi soka. Kibu Dennis anaikiwa mali, Kibu Dennis unakwenda nje, ni goal kick, unaenda nje. Kibu Dennis Prosper Mkandaji anaingia ndani, nafasi lao, Ni goal kick. Aliyekuwa mbele alikuwa ni Steven Desse Mukwala, lakini akathibitika kucheza mpira. Baraka kwa Awesu Ali Awesu, Captain Lucho, pasi moja kupenyeza kwa mpira ndani huko, nafasi kwa Simba inaotambawa, yuko chini Eric Johola wala Steven Mukwala. Angalia pasi hiyo ya Captain Lucho, Awesu Ali Awesu, wote wawili walishindwa kumalizia kazi. Akiwaza namna gani atawaita waandishi baada ya mechi hii, anatikisa kichwa ishara ya kuona nini hiki. Kulinda heshima ya uwanja wa Lake Tanganyika na kulinda heshima ya wazee wa mapigo na mwendo. Awesu, Awesu! Wazee wa mapigo na mwendo hatimaye wanapigwa huku wanakwenda. Njoo waone Simba ambao wanachana nyavu za kuvulia migebuka. Imetokea wapi? Alikwenda juu Steven Desse Mukwala, striker mrefu kuliko goli, aliruka akaweka tu wa, na Simba wakaandika goli ambalo alikuwa akilihitaji kwa udi na uvumba. Mashujaa wamekanyaga moto uliokuwa umefunikwa kwa pumba. Jivu la mti wenye sumu nao pia ni sumu. Zimekamilika 90 dakika. Umekamilika mchezo mgumu. Umekamilika mchezo ambao unashuhudia Simba ikipata alama tatu. Machungu na ghadhabu vinaonekana na vinaoneshwa na wachezaji wa Mashujaa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda, full time katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika. Mashujaa FC 0, Simba Sports Club kupitia Steven Desse Mukwala 1. Mpaka wakati mwingine.